Kila kitu tayari. Nini kinafuata?
Kipala, wewe kwa sasa acha nikuache ukapumzike. Kilichobaki hapa nitafanya mwenyewe.
Una uhakika?
Usiwe na wasiwasi na mimi. Ila asante kwa msaada wako.
Sawa. Ila kuwa makini kwa chochote kile ambacho utakachokifanya hapa.
Mke huyo asiyekufa huyo, asiyekufa huyo.
Pole sana Kakoso.
Ile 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 nyangorogoso.
Wewe ni mtoto wa kiume, inatakiwa kujikaza.
Kipala, kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Punguza jazba, twende ndani, utajua kila kitu kinachoendelea.
Ile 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 nyangorogoso.
Kaka, mimi kuhusu pesa yangu.
Anakuja.
Ile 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 nyangorogoso. Mke huyo asiyekufa huyo, asiyekufa huyo. Mke asiyekufa huyo, asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo,
Hapana Wanda.
asiyekufa baba huyo, mke yerere.
Wanda.
Kitu cha kwanza, ikitokea nimekufa, haitakiwi mtu yoyote kunivisha sanda zaidi yako.
Kipala, na jambo la msingi na pesa unisikilize kwa makini sana. Kwanza naomba watangazie watu wote kwamba patakuwa hakuna msiba.
Kwa nini?
Hakuna kwa nini. Pili, hakuna mtu yoyote atakayeruhusiwa kumvisha sanda wala kumuosha marehemu.
Ah, Kakoso.
Tatu, Wanda hatozikwa makaburini, bali atazikwa shambani, tena chini ya mti.
Kakoso, mbona unaleta mila ambazo katika kijiji chetu hazipo? Hivi unafikiri kwa hili jambo wanakijiji wote watakuchukuliaje wewe?
Kipala, mila zinatofautiana. Hili ni la kwangu na hakuna mtu yeyote anaweza kanishauri.
Sawa, kwa kuwa mwenyewe umeamua, mimi hapo sitii neno tena.
Kuna lingine. Leo Wanda hatozikwa. Nitakuwa na safari ya kuelekea mjini. Baada ya kurudi ndo tutafanya maziko.
Kote nimekukubalia, lakini kwenye hili hapana Kakoso, hapana. Kwa sababu Wanda ni binti wa Kiislamu. Na dini yetu ya Kiislamu jinsi tunavyojua, mtu anapokufa anatakiwa akapumzishwe haraka sana. Sasa wewe uende mjini urudi tukusubiria hapa hapa ndo tumzike Wanda, hilo never Kakoso. Alafu chengine hapo kwenye swala la kumuosha hilo hapana. Hapana. Yaani mwanamke wa Kiislamu uoshwa na mwanamke mwenzie na mwanaume wa Kiislamu uoshwa na mwanaume mwenzie. Labda huyo mwanamke huo umemuoa ndo unaweza ukamuosha, lakini we Wanda hujamuoa, unawezaje kumuosha na kumvisha sanda?
La dini ni la kwako, ila la kwangu ni kama nilivyokuambia. Nahitaji utekelezaji. Tuondoke.
Tunaelekea wapi?
Twende stendi ya gari za mjini.
We Kipala, mbona Kakoso ameondoka ili hali humu ndani kuna mwili na unatakiwa kustiriwa leo?
Kusema kweli hata sijui nianzie wapi kukuelezea aliponiambia Kakoso.
Hujui uanzie wapi? Anzia popote pale alipokupa maelekezo. Sisi tumesubiri arudi ili tumzike. Sasa cha ajabu tena anaondoka bila maelezo.
Kakoso amesema mwili wa Wanda usizikwe mpaka pale atakaporudi. Na hivi ninavyokuambia pale anaelekea mjini.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dini yetu sisi hairuhusu mambo ya mila katika kumzika marehemu. Mimi sidhani kama kuna sababu ya kusubirishwa hapa. Kwanza unaachaje maiti ndani na unaondoka? Tunapaswa kufanya maandalizi tusije tukamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kweli, lakini hilo halitawezekana kwa sababu amesema hata sanda asivishwe na mtu yeyote zaidi yake.
Sanda asivishwe? Kivipi?
Majibu sina. Na amesema Wanda hatozikwa makaburini, atazikwa shambani.
Jamani. Hey. Haya ndiyo madhara ya kutokujifundisha dini na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni kweli shehe, lakini hayo ni matakwa ya mtu aliyefiwa. Kwa hiyo hatuna budi tuwe na subira.
Subira. Subira kwa kuvunja misingi ya dini. Kipara, huu mwili ulitakiwa ustiliwe leo leo.
Mke huyo asekufa huyo.
Kakoso. Kakoso. Ikitokea nimekufa, utafanyaje?
Asekufa huyo, asekufa mama huyo.
Mbona unijibu sasa?
Wanda, maswali gani hayo?
Sasa unaogopa nini? Ikiwa kila binadamu ni lazima afe.
Jambo la kifo ni Mungu pekee ndiye anayejua. Si vizuri kuliingilia katika mpango wote ule.
Ninamaanisha Kakoso, naomba unisikilize. Kitu cha kwanza, ikitokea nimekufa, haitakiwi mtu yoyote kunivisha sanda zaidi yako. Na cha pili, hiyo sanda ni lazima iwe nyeusi. Na kitu cha tatu, sitakiwi kuzikwa makaburini, bali shambani, tena chini ya mti. Umenielewa?
Wanda, kwa nini haya yote? Kuna tatizo kwani?
Hakuna tatizo, ila hili ni ombi langu kwako, kama kweli unanipenda.
Sawa, nakuelewa, lakini kifo ni mipango ya Mungu. Naweza nikatangulia hata mimi pia.
Namuomba Mungu sana usitangulie, maana yatakuwa ni maumivu makubwa sana kwangu. Lakini kama itatokea umetangulia, nitakuzika kama utakavyotaka.
Sawa, ila si vizuri kuzungumzia swala la kifo usiku. Naomba tulale.
Naomba kwanza uniahidi.
Sawa, nakuahidi.
Usije kusahau ni namna gani nakupenda Kakoso.
Nakupenda pia.
Vipi kaka? Mbona kama unaonekana hauko sawa? Kuna shida yoyote?
Hapana, nipo sawa.
Asekufa huyo,
Ni nini hiyo?
asekufa baba huyo. Ngeyerere.
Hii ni hazina ambayo niliachiwa na baba yangu. Shika.
Unataka kunikabidhi uchawi?
Wewe uchawi unaujua? Shika na ufungue, alafu angalie kilichopo.
Ay mama mama. Ay mama mama. Uza uza uza. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile ile nyangologoso.
Jamani, call me Super Genius Director Kakoso. Leo nina habari njema kwa wewe ambaye ni content creator, ni photographer, lakini pia kwa maproducer wenzangu ambaye tunapenda kupata kazi zenye quality kali. Niko hapa Ngopo Camera Accessories, ni wauzaji wa vifaa vya production kama vile gimbal, lenzi, kamera, lakini pia vile vile una uwezo wa kupata drone aina tofauti tofauti kutokana na mahitaji yako wewe ambayo utakayokuwa unayahitaji. Lakini pia vile vile anajihusisha na uuzaji wa taa, anajihusisha na betri, lakini pia bila kusahau vitu tofauti tofauti hasa hasa vinavyohusiana na mambo ya sound. As you see, as you hear, hapa tunapata sauti iliyo quality kwa kutumia vifaa vya Ngopo Camera Accessories. Kwa wewe ambaye una kiu ya kutamani kupata vifaa vyenye quality, kama nilivyokuambia, sio quality tu, bali ni vifaa vyenye bei rahisi. Waswahili wanakwambia bei kitonga. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru. Ukifika Kariakoo utaona ghorofa lililoandikwa Uhuru Plaza, panda ngazi nyekundu, angalia duka namba 22 mkono wako wa kulia, utakuwa umefika moja kwa moja kwa Ngopo Camera Accessories. Kwa wewe ambaye uliopo mkoani, tunakuwekea namba ya simu hapo kwenye kioo, utaweza kupiga na utaongea na Ngopo moja kwa moja. Sofa sio mbaya, unaweza ukatembelea kwenye peji zetu, ingia Instagram, andika ngopo_camera_accessories.
Utaweza kuona bidhaa zetu tofauti tofauti ambazo tumeziweka hapo, then utachagua ni kitu gani ambacho unakihitaji. Utachukua namba na kupiga, utaongea moja kwa moja na Ngopo na ataweza kukutajia namna gani mzigo unavyoweza kufika sehemu yoyote uliopo, ukiwa Tanzania hata nje ya Tanzania. Ndugu yangu, nakukumbusha usikubali kununua kamera, nunua kamera yenye quality lakini pia ya bei rahisi, na inapatikana sehemu moja tu, ni Ngopo Camera Accessories. Watch your back.
Asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo, MKE ASIYEKUFA